Ensure that our children go to school so that they do not become criminals in future. And then also, I would like to also sensitize you and emphasize that when you find criminals there within your place, please don't do mob injustice. Please, just arrest, call us, so that the law is going to take its course. I hope that is clear, so that we don't kill criminals. And if in fact you are killing that criminal, you are killing the evidence, you are killing the information that would have assisted us in prosecuting that person and any other criminal. He's also going to mention other criminals, and so you see you are now killing everything. So please, let us not kill them. They are our brothers and sisters.
Pamoja, tuongee pamoja, tuonekane kama sisi ni ndugu na dada, in spite of the fact that we occupy different positions in the society. The most important thing, the underlying factor is that sisi zote tuko pamoja, tunaishi pamoja, tunafanya kazi pamoja. That is the most important thing.
Besides kushukuru Mungu, we are now celebrating defeating the year 2023. You as individual, in your own capacity, how did you fare the year that we are celebrating having defeated? Wewe ulifanya nini at your personal level, ama wewe unashukuru hewa? That's a question that we must ask ourselves. What did you do there at home? Ulijenga hata granary ya kuweka mahindi so that you can say, you can thank yourself for having done something, moving one step. 2023, you can sit down and say that at least 2023, I can see I did something.
Tunaita sisi ndiye tunaita watu kutoka nje wakuje kwetu. Mamasha anashangaa kwa nini leo mimi nimeitwa tu kukula pekee na mimi sikufanyia, yani sikufanya chochote. Hapana, sio kila siku ambaye tunaenda kwenu tunasema hivi. Officers yetu wameamua kwamba sisi ndiye tunafanya sherehe na sherehe ni yetu. Sherehe hii mtu anaweza kushangaa ni ya nini? Ni ya mwaka mpya. Go to business community. It is wonder ya kwamba leo mlisema kwamba tume nini, you have done for us so many good things. So many good things which way? If you see this station vile ambayo iko, the face of this station just from the gate hapo hapo, hii yote mmetufanyia, na tukiitwa, mkituita tunaenda, tukiwaita nyinyi pia mnakuja hivi.
Ni kitu cha ajabu. Kama polisi mnaweza kutuita tushirikiane kushukuru, ni maajabu. Wafanyabiashara nadhani hakuna mtu ambaye aliambiwa atoe kitu chochote. Hiyo ni pongezi kwa polisi yetu.
Kualikwa bila kutoa chochote, si ni ajabu? Makofi kwa hao wote wenye wako mbele na tuwa.
Tumeona stesheni yetu imeleta jambo ambalo kwamba ni zuri, tuweze kujuana, maskari wajuane na wale ambao kwamba si maskari, wapendane na wale ambao kwamba si maskari, ili tuwe undugu mmoja ule ambao kwamba tumeletwa katika dunia. Tunakufurahikia Mwenyezi Mungu kwa uwezo wako kutukusanyisha katika mahala hapa.